Mambo vipi mwanafamilia, karibu sana kwenye video nyingine ya leo ambayo nakwenda kukufundisha strumming pattern na picking pattern za lege style. So wewe kama unapenda lege basi this is the right video for you. Na leo tutatumia chords zetu, na chords ambazo tutatumia hapa ni G, E minor, C and D. G, E minor, C and D. Na tutakwenda kwanza na strumming pattern. Strumming pattern ambayo tutakwenda kuitumia hapa ni ambayo tayari tulishajifunza, lakini hii ni modified. Ni strumming pattern ambayo ipo imekuwa modified. So ukianza kushika kodi G, utapiga kwenye hii ya kwanza, maana ziko mbili. Ya kwanza utaanza na kupiga bass note, namaanisha nyuzi kwenye kodi, nyuzi yako ambayo ina sauti ya bass. Kwa mfano kwenye kodi G, nyuzi ambayo ina bass ni hii ya sita. Alafu kija kwenye E minor, nyuzi ambayo ina bass ni ya sita ndio, kwa sababu wakati tunapiga kuanzia nyuzi ya sita, lakini utapiga kwenye nyuzi ya tano kwa sababu ndo sheria ya kodi E minor inasema hivyo, uanzie kwenye nyuzi ya ngapi? Amini sheria inasema uanzie kwenye nyuzi ya sita, lakini kwenye hii strumming pattern inabidi upige nyuzi ya tano kama base yako, lakini ukienda kwenye C inabidi upige nyuzi ya tano hiyo hiyo kama base yako, lakini pia ukienda kwenye D inabidi upige nyuzi ya nne kama base yako. So utakwenda kupiga kama hivi. So nitapiga base yangu, lakini nitatumia kidole changu hiki kimoja kufanyaje, ku strum mara moja kwenda chini. Hiyo ni kodi G. Kwenye E minor nitafanya vile vile, nitapiga base yangu na yenyewe nita strum. Nitakuja kwenye C, nitapiga nita strum, nitakuja kwenye D nita strum. So nikianzia G. So hapo tumetengeneza kitu fulani basic, kitu fulani cha kawaida cha kuanza nacho. Sasa tunataka kukiongezea udambwi udambwi, tukiongezee masapta sapta. Kukiongezea hapo, ukishika kodi yako G, kwa sababu tulipiga mara ya kwanza unakumbuka. Sasa tunataka tutengeneze strumming pattern nzuri. Kwa hiyo tutaongezea, tutapiga so down, unapiga bass, unaisikia, so itakuwa bass down up down up down up. Yes. Utakuja kwenye E minor, utakuja kwenye C, utakuja kwenye D. So unipata eh? Yeah. So unachoweza kwenda kufanya kingine ili kuweka strumming pattern yako hii ya lege ionekane ina sound vizuri zaidi ni ku mute baadhi ya string, lakini pia kuto kupiga mapigo yote. Kwa mfano unaweza kupiga, umeona tayari inaleta ule uzuri fulani kwenye strumming pattern yako. So hiyo ilikuwa ya kwanza na strumming pattern. I mean, sasa hizi tutajifunza picking pattern kwenye hii sound ya lege. Kodi ni zile zile G, E minor, C, D. So kwenye G, kishika G nitapiga Nitapiga bass yangu. So strumming pattern yetu itaenda, I mean picking pattern yetu itaenda hivi. So utaanzia kwenye G, ambako G utapiga bass kama kawaida, lakini kwenye nyuzi yako ya kwanza kabisa huku chini na ya pili utaweka vidole vyako hivi viwili ndio vitashika. So napiga bass alafu na vyenyewe na vipiga vyote kwa pamoja. Hapa inabidi uwe mpole, usije ukakata nyuzi, taratibu. Unaona? Kama kawaida. Twende. Aha. Umeona? Hiyo ni basic. Lakini pia unaweza ukatumia, unaweza ukapiga, unaweza kupata ladha fulani tofauti, unaweza ukatumia nyuzi ya pili na ya tatu. Kama tulivyokuwa tunatumia kwenye hii ya kwanza na ya pili. So kwenye ya pili na ya tatu unaweza ukapiga, alafu mwisho unaweza ukamaliza na ya pili au na ya tatu. So the more ambavyo tu ina sound, lakini kwenye nyuzi ya pili, ya tatu au ya kwanza ya pili ukipiga na zenyewe zina sound tu vizuri. Lakini hii picking pattern unaweza ukaiongezea pia udambu ukiamua kwenda mbele zaidi. Unaweza ukapiga ni lege pia, lakini lege fulani ambayo imetulia, lege ambayo haina makelele, lege ambayo inakutuliza, lege ambayo ni smooth. Kwa hiyo unaweza ukaongezea udambu. Ya kikubwa ni kwamba ufanye mazoezi ya vidole vyako wakati unapick, lakini pia ushike kodi vizuri, basi combination ya hivyo vitu viwili vyote vitakuletea muziki ambao ni mzuri. Kwa hiyo usiache kuendelea kufanya mazoezi. Na kufikia hapo sina la ziada kwenye video ya leo. Tukutane kwenye video nyingine. Jina langu ni The Vibe Manyuzi, lakini bila kusahau, usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare. Na pia usisahau kuuliza kama una swali lolote hapo kwenye comment section.